Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai na kukaribisha katika ibada hii njema. Karibu sana, tuendelee kumtukuza Mungu, tusikie na neno lake pamoja na maombi. Bwana akutunze, akubariki na roho ya utulivu na roho ya kumcha Bwana na roho ya kumsifu Bwana ikujaze sahi tunapoendelea na ibada hii. Karibu sana katika jina la Yesu. Karibu tupate kumwimbia Bwana kwa utukufu wa jina lake. Haleluya. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furaha kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, nitamwona, nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, najua taji imewe mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipe niwepo. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa na kombolewa na damu Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Wewe ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Wewe ni Baba na Bwana wa mabwana. Jina lako ni jina limepita majina yote.
Liko tukufu. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, Baba wa milele na mfalme mkuu sana. Uhimidiwe milele, Bwana wa mabwana, kwa upendo wako mkuu kwetu. Roho Mtakatifu, tawala tena ibada hii, tawala tena huduma hii, timiza lile kusudi lako na yale mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu Roho Mtakatifu, asante Mungu wa neema yote, asante kwa upendo wako. Gusa fikra na fahamu za msikilizaji, gusa moyo wake, aponywe, abarikiwe, atiwe nguvu katika jina la Yesu, amen, amen. Karibu sana mtu wa Mungu, tuendelee kusikia neno lake. Tunaendelea kujifunza juu ya mapenzi ya Mungu, kuyajua mapenzi ya Mungu, kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyafanya hayo mapenzi ya Mungu ni jambo muhimu kabisa kabisa katika maisha ya tuliyo nayo. Ninasoma tena neno la Mungu, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza, nitaanzia mstari wa 3, alafu nitasoma mingine kule mbele baadaye, nitaruka nitaenda mstari wa 18, nitaendelea mpaka pale chini kidogo na hata sura ile ya pili. Kwa hiyo nianze kusoma hapa waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote sura ya kwanza mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Mstari wa 4, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa imani, kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Karibu sana hapo tupate tafakari njema. Tunajifunza kujua mapenzi ya Mungu na kuyatenda hayo mapenzi ya Mungu. Hapa tunaona mambo machache manne au matano tutayapata hapa, mambo muhimu. Kuanzia mstari wa 3 mpaka ule wa 4 tunapata mambo matatu ambayo nitakuonyesha hapo. Na hapa tunaanza kuona au tunaendelea kuona au tunaendelea kufahamu juu ya mapenzi ya Mungu kwetu. Yako mapenzi ya Mungu kwetu, na Mungu anataka sisi tuyajue mapenzi yake, alafu tutumikie hayo mapenzi, tuishi katika hayo, tuishi ndani ya kusudi lake, ili tuende naye au tuwe njia moja na yeye, tuwe mstari moja na yeye. Mungu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anahitaji kukusaidia, kutusaidia. Mungu ni msaada wetu na kimbilio letu. Sikiliza hili neno la Mungu ili lipate kukutengenezea jambo kubwa la kipekee la sasa na la baadaye. Sikiliza, alafu Bwana aendelee kutenda jambo katika maisha yako. Biblia inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi, kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Lengo la kutuzaa mara ya pili, tupate tumaini, tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwa Yesu Kristo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza, Mungu ametuzaa mara ya pili au tumezaliwa mara ya pili kwa njia ya neno, kwa njia hiyo ya Yesu Kristo, ya kuja kwa Yesu Kristo, ili tupate tumaini, tumaini la uzima wa milele, tumaini la milele, tumaini lisilokoma, tumaini ambalo anasema tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwa Yesu Kristo katika wafu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ya kutuzaa mara ya pili ni ili tuwe ni Wakristo, watu wanaomwamini, wenye tumaini. Jambo la kwanza, tumaini ambalo lina uzima wa milele. Kwa sababu unajua kuna matumaini mengi na watu wana matumaini mengine ambayo inawezekana si matumaini kwa ajili ya utukufu wa Bwana, lakini Mungu ametuzaa mara ya pili. Yaani kuzaliwa mara ya pili maana yake kuishi kwenye wokovu, kuwa watakatifu, kuitwa wana wa Mungu, watoto wa Mungu, kubadilishwa katika uzao, katika ukoo, kuitwa uzao wa Yesu Kristo, ukoo wa Yesu Kristo, watu waliobadilishwa, badilishwa mioyo yao, fikra zao, mitazamo yao, Ili waishi katika ulimwengu mpya ambao Yesu Kristo aliuleta. Walitumikia shauri la Bwana ndani ya ulimwengu mpya wakiwa duniani. Tukiwa duniani tunalitumikia shauri la Bwana kwenye ulimwengu mpya. Uko ulimwengu mwingine mpya ndani ya hii dunia, tuna ulimwengu mwingine mpya ulioletwa na Yesu Kristo, anasema katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Kwa hiyo lipo tumaini lenye uzima wa milele kwao waliozaliwa mara ya pili. Shauri la Bwana, kusudi la Bwana, mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni katika Kristo Yesu ni kutuzaa mara ya pili tupate tumaini. Uishi kwa tumaini lenye uzima. Unaweza ukawa na tumaini, lakini tumaini lako halina uzima. Una tumaini ambalo halina mwendelezo, linaisha. Ndio sababu tunatakiwa kulitumikia shauri la Bwana na kusudi la Bwana. Ndani yake tunapata tumaini lenye uzima wa milele. Ndani yake liko tumaini lenye kutupa uzima wa milele, tumaini la kuishi milele, tumaini la kufanikiwa milele. Tumaini inaanza imani, alafu tumaini. Tumaini ni baadaye, imani ni sasa. Kwa hiyo tumezaliwa mara ya pili, tumebadilishwa kwa neno, kwa njia ya Yesu Kristo, ili tutumikie maisha ambayo au tuyaishi maisha yenye matumaini au maisha yenye tumaini. Tumaini. Dunia ina msukosuko, na Yesu akasema duniani mnayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo. Akasema yeye ameushinda ulimwengu, na kwa sababu ameushinda, wanaomwamini watashinda, kwa kuwa yeye ameshinda, anawapa nguvu za kushinda na uwezo. Amehimidiwe Bwana, ametukuzwa na atukuzwe, kwa kuwa ametuzaa mara ya pili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Hilo ni la kwanza. Alafu la pili, tupate na urithi usioharibika wala usio na uchafu wala usionyauka wala usio na uharibifu wowote, lakini anasema uliotunzwa kwa ajili yetu mbinguni. Jambo la pili kwamba tunapata urithi usioharibika, usio na uchafu, urithi usioharibika. Kwa nini tunasema tuyajue mapenzi ya Mungu, tuyafanye hayo mapenzi ya Mungu? Ni kwa sababu katika mapenzi hayo tunapata urithi wa uzima wa milele au urithi wa milele ambao umetunzwa mbinguni, unatunzwa kwa ajili yetu, kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Kwa hiyo tunatamani na tunatakiwa kuwa ndani ya mapenzi ya Baba au mapenzi ya Mungu, kukaa ndani ya kusudi la Bwana siku zote, kwa sababu katika hilo tunapata urithi, urithi wa uzima wa milele, urithi usioharibika. Watu wana urithi wa namna mbalimbali ambao umeharibika au utaharibika. La kwanza nimesema unaweza ukawa na matumaini, lakini matumaini ambayo hayana mwendelezo, hayana umilele. Oh, ni jambo la muhimu sana kuishi kwenye tumaini sasa. Uwe ni mtu mwenye matumaini, tumaini ambalo lina uzima wa milele, lakini maisha yako yawe na urithi, yani ni mrithi wa uzima wa milele. Uwe na uhakika unatumikia urithi usioharibika. Usije ukang'ang'ana kutumikia urithi unaoharibika, urithi ambao hauna mwendelezo, hauna uzima, hauna uhai. Lakini lazima maisha yako, maisha yetu yatumikie au yawe ndani ya moja, tumaini, yana tumaini lenye uzima; mbili, yana urithi yako yanatumika ndani ya urithi, kwamba ni warithi wa uzima wa milele. Hakikisha maisha yako yako ndani, wewe ni mrithi wa uzima wa milele. Hilo ni la pili. Alafu jambo la tatu anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kuendelea kutumika na kukaa upande wa Bwana, kwa sababu katika yeye tunalindwa na nguvu zake kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Pale tunapokuwa na imani katika Yesu Kristo, hapo tunawekewa ulinzi. Ulinzi katika jina la Yesu, tunakuwa salama, tunalindwa. Na ndipo anasema kwamba tunapata urithi, Lakini tunapata na ulinzi, tunapata na ulinzi, ulinzi ambao tunalindwa kwa njia ya imani. Sasa ninaendelea kusoma sura ya kwanza, nenda mstari wa 18. Katika mstari wa 18 Biblia inatufundisha, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Hatukukombolewa au hatukuzaliwa mara ya pili kwa uzao utakaoisha au utakaoangamia, au hatukuzaliwa uzao wa pili ambao umetengenezwa au umetokana na vitu viharibikavyo, lakini vitu visivyoharibika kwa damu ya thamani katika neno la Mungu tumezaliwa mara ya pili, tupate urithi, tupate uzima, tupate tumaini, tupate ulinzi. Maisha yako yawe na ulinzi wa kutosha, maisha yako yawe na tumaini la kutosha, maisha yako yawe na uhakika. Ni pale utakapolitumikia shauri la Bwana, ni pale utakapoyajua mapenzi hayo ya Bwana, kujua haya ndiyo Mungu alituletea. Kwa kusudi lake na mapenzi yake ni kutupa sisi tuwe na tumaini maisha ya baadaye, tuwe na urithi, urithi wa uzima wa milele, tuwe na ulinzi, ulinzi wa kutosha. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, lakini ni kwa vitu visivyoharibika. Kwa hiyo hapo ametaja fedha, mali, ametaja na dhahabu. Ndio sababu nikasema maisha yako sio fedha, maisha sio fedha. Nasema tena, maisha yako sio fedha, kwa sababu watu wengi wamesumbuliwa na fedha, mali zimewasumbua, zinawatesa watu. Watu wanatumikia sana fedha, watu wanatumikia sana dunia. Hapa anasema hatukukombolewa kwa hizo, hatukuokolewa kwa hizo. Akili yako inasumbuka, unapata wasiwasi, mashaka na mahangaiko kwa sababu ya fedha na mali, lakini utambue kwamba hicho sicho Mungu alichokuletea duniani, au hujasimamishwa au hauishi au hautembei kwa sababu ya fedha. Wewe hauishi kwa sababu ya fedha, ila ukiwa unatumikia dunia utajiona unaishi kwa sababu ya fedha, utajiona kwamba unapata usalama kwa sababu ya fedha. Ni kweli fedha ni nzuri, ni kweli fedha inaweza ikakulinda katika maeneo fulani, lakini haina tumaini la milele, haina urithi wa milele, haina baraka ambayo wewe itakupa wewe kuishi milele, au haiwezi ikawa salama yako kwa wakati ujao au kwa mapambano ya ulimwengu, haiwezi kukusaidia. Ila jambo moja, ukikaa ndani ya mapenzi ya Mungu, ukiwa ndani ya kusudi la Bwana, Bwana anakupa na ulinzi, Bwana anakupa na tumaini, Bwana anakupa na urithi, urithi wa uzima wa milele. Kwa hiyo anasema mfahamu au tujue, tuelewe kwamba hatukukombolewa au hatukuokolewa kwa vitu vinavyoharibika, kwa vitu visivyo na uzima, kwa vitu visivyo na umilele, lakini tumeokolewa kwa neno au tumezaliwa kwa neno. Ukisoma mstari wa 23 anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Hatujazaliwa au hatujawekwa kwa vitu vinavyoharibika, tumewekwa kwa vitu visivyoharibika, ili kwamba maisha yetu yasiwe kukaa au kutumikia vinavyoharibika, au tumaini letu tusiliweke kwenye vitu vinavyoharibika, au imani yetu tusiiweke kwenye vitu vinavyoharibika, au ulinzi wetu usiwe kwa vitu vinavyoharibika, bali ulinzi wetu, tumaini letu na urithi wetu usiwe ni urithi wa vitakavyoharibika, vitakavyochakazwa na kupondwa kabisa, bali utumishi wetu, maisha yetu yawe ndani ya mapenzi ya Bwana, kuyajua, kuyatambua, kumtumikia Bwana, kutembea katika njia ya Bwana, Kutembea uweponi mwa Bwana, kufahamu njia ya Bwana ni ipi. Naye anasema nitafuteni maadamu ninapatikana, niiteni nami ninaitika. Bwana anapatikana. Maisha yako sio fedha, sio mali. Maisha yako sio kitu chochote cha dunia hii. Maisha yako ni neno. Maisha yako ni neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu uliumbwa, ulizaliwa mara ya pili kwa neno. Sasa kama hujazaliwa mara ya pili, kazaliwa mara ya pili. Maana yake kama hujaokoka, kaokoki. Kuokoka ni Yesu Kristo kuingia ndani ya maisha yako, nawe ukae ndani ya Yesu. Yesu ndani yako, nawe ndani ya Yesu. Ni kubadilishwa. Kuokoka ni kubadilishwa kutoka uzao au kutoka utu wa kale, kutoka maisha ya dhambi na kuishi maisha matakatifu. Ni kuishi maisha matakatifu, ni kujazwa na Roho wa Mungu na kutembea ndani ya Kristo na kukaa ndani ya Kristo. Usiishi wewe, aishi Kristo. Mapenzi ya Mungu ni hayo. Usiishi wewe kama wewe, ishi wewe ndani ya Kristo. Kristo aishi. Yaani maisha yako yawe ni Kristo, tembea yako iwe ni Yesu. Kufikiri kwako kuwe ni Yesu, kutazama kwako kuwe ni Yesu, kusema kwako kuwe ni Yesu, kila kitu chetu kiwe ni Yesu. Maana ndilo kusudi na mpango pekee ambalo Mungu alituletea duniani, ili tukitembea Mungu aonekane, tukikaa Mungu aonekane, tukisema Mungu aonekane, tukifikiri Mungu aonekane, Yesu atambulike kila mahali tulipo, kwa kila namna, kwa kila hali. Mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Vitu vinavyoharibika vimetesa watu, vinaendelea kutesa watu na vinawafanya watu wapate kuharibika. Sasa vitu viharibikavyo vikitumikiwa au ukivitumikia ukaweka imani huko, maana yake utaitwa aliyeharibika. Una vitu vilivyoharibika na wewe mwenyewe utakuwa umeharibika. Kwa hiyo usivitumikie wala usikae ukaweka imani huko wala ukasumbuliwa navyo, hata ukakosa amani, hata ukakosa furaha. Wengine wamebaki wamenuna siku nzima kwa sababu hawana pesa. Wengine wamebaki na magomvi kwenye ndoa kwa sababu hawana pesa. Wengine wamebaki na migogoro na namna ya kushindwa hata kumwabudu Mungu kwa sababu hawana kitu. Wewe hukuletwa duniani na hela, hukutengenezwa na pesa wewe, hukutengenezwa na mali wewe, wewe ulitengenezwa kwa neno. Kwa hiyo maisha yako neno. Hatutaishi kwa neno tu, hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika Kristo, neno la Mungu. Hatuishi kwa vitu vya dunia, tunaishi kwa neno. Yesu alimjibu yule shetani alipomjia akimjaribu kwa vitu vya ulimwengu, akamwambia tuishi kwa vitu vya dunia. Maisha yetu sio vitu vya dunia, ila vitu vya dunia ni sehemu tu ya maisha yetu, vitusaidie, lakini maisha yetu na uzima wetu, tumaini letu na ulinzi wetu ni katika neno la Mungu, ni ndani ya mapenzi ya Bwana, ni pale unapotembea uweponi mwa Bwana, unaposhikamana na neno, unaposhikamana na Kristo wakati wote, hapo ndipo upo na usalama, ulinzi, fadhili za Bwana, rehema za Bwana. Hayo ndiyo maisha. Maisha ni neno la Mungu. Kiufupi, maisha ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndo maisha yetu. Maisha yetu ni neno la Mungu, neno la Kristo. Kwa nini? Kwa sababu hatukukombolewa kwa kitu kingine, hatukuokolewa kwa kitu kingine, hatukuumbwa kwa kitu kingine, ila Mungu kwa neno lake katika Yesu Kristo tumeokolewa, tumekombolewa, tumewekwa, umewekwa, unaishi kwa neno. Ishi neno, ishi neno. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Sura ya pili. Sura ya pili. Kabla sijaenda sura ya pili, nisome mstari wa 24. Waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 24. Sura ya kwanza mstari wa 24. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema linalohubiriwa kwenu, ambalo sasa ninakuhubiria. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu, jina la Bwana Yesu liendelee kutukuzwa. Sura ya pili, mstari ule wa kwanza. Basi wekeni mbali uovu wote na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Haleluya! Cha kutamani na cha kutumikia ni maziwa yasiyogoshiwa, yaani neno la Mungu ambalo halina uongo, halina mchanganyo wote. Kwa hiyo ndicho kitu cha kutamani. Anasema kama watoto wachanga wanavyotamani maziwa ya mama, yanavyowapa virutubisho vizuri, yanavyowapendeza hata kulilia, basi wewe nawe tamani na kulilia neno la Mungu. Ni watu wangapi wanalilia neno la Mungu? Ni watu wangapi wanalitafuta neno la Mungu kwa machozi, kama vile mtoto anavyotafuta kunyonya kwa mama yake kwa machozi, anatamani kunyonya. Ni nani ndani yake ana kiu ya namna hii? Mungu anapendezwa na watu wa namna hii. Mungu anahitaji watu wa namna hii ambao wanatamani kushibishwa kwa neno lake. Tamani kushibishwa kwa neno la Kristo. Tamani katika jina la Yesu. Niende nisome pia katika Yohana sura ile ya kwanza. Yohana sura ya kwanza nitasoma mstari wa 13, lakini nitaanzia ule wa 12. Yohana 1:12 hadi 13. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa, mstari wa 13, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu. Hatujazaliwa kwa mapenzi ya mwili, kwa hiyo tunatafuta kuyatumikia mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu yaliyotuzaa, yaliyotuleta duniani ni mapenzi mema matakatifu, si mapenzi ya mwili. Kwa sababu neno alifanyika mwili ili tuondolewe kwenye mwili, kwamba tusiishi kwa kufuata mwili, ila tuishi kwa kufuata Roho. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu. Tuishi, mtoto wa Mungu, sikiliza neno la Mungu. Tuishi kwa kufuata neno. Anasema waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa neno. Waliozaliwa si kwa njia ya mtu. Narudia tena mstari wa 13. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa hiyo maisha yako na maisha yangu au kuzaliwa kwetu, hatukuzaliwa kwa mapenzi ya mwili, hatukuletwa duniani. Na ndio sababu nasema Kristo alikuja atubadilishe ili tufuate njia yake, tuyaishi maisha ya kwake, kwa sababu neno la Mungu ni uzima, ni uhai. Neno la Mungu ni takatifu. Anasema kwamba hatukuzaliwa ili tuishi katika mwili, ila tuishi katika roho. Hatukuumbwa na Mungu tuishi katika mwili, bali tuishi katika roho. Hivyo basi, tafuta kuyaishi mapenzi ya Mungu. Ishi katika uwana, usiishi katika ubinadamu, katika maisha ya kibinadamu ambayo hayo yatakupoteza. Unaishi duniani kweli, au tunaishi duniani kweli, lakini yatupasa kutafuta kuishi na kutembea katika roho. Biblia inasema tukiishi kwa roho na tuenende kwa roho. Tunaishi katika roho, hatuishi katika mwili. Tunaishi kwa roho. Usiishi katika mwili. Ukiishi katika mwili utafuata mwili. Nia ya mwili siku zote ni uadui kati ya mwanadamu na Mungu. Nia ya mwili ni mauti. Nia ya roho ni uzima na amani. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu. Nini wewe mapenzi yako kwa Yesu Kristo? Mapenzi yako, haja ya moyo wako, furaha ya moyo wako, maisha yako yasiwe ni katika kutamani na kudumu katika vitu vya ulimwengu, bali katika neno la Kristo, bali katika utukufu wa Bwana. Tafuta utukufu wa Mungu, tafuta utukufu wa Yesu Kristo. Usitafute utukufu kwa wanadamu, usitafute Kujinufaisha, kujipendeza, alafu ukaonekana na watu kwamba umependeza, una vitu vingi, una utajiri, lakini Kristo hayuko ndani yako, ukaonekana ya kwamba umejaa. Maana watu wanatafuta kuonekana. Usitafute kuonekana na dunia, tafuta kuonekana na mbingu. Mbingu zikikuona, kila kitu ni sawa, maisha yako yatakuwa na amani na furaha. Mbingu zikikujua, mbingu zikikutambua, hapo ndipo pa kushangilia. Achana na kutambulika na kuheshimiwa na dunia, heshimiwa kwanza na Mungu. Dunia itakuheshimu na mambo mengine yatakuheshimu, utaona furaha. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Roho wa Bwana aendelee kusema ndani yako. Tamani kutafuta nini mapenzi ya Bwana. Tafuta kujua ulizaliwa, uliletwa duniani ili iweje. Neno la Mungu hapo limekuonyesha ili kwamba tuyaishi yale ya Bwana ambayo ndiyo kusudi na mpango kamili aliyotuletea katika dunia hii. Neema ya Kristo ikusaidie katika jina lake Yesu Kristo. Fadhili za Bwana zikawe pamoja nawe na mkono wake ukusaidie ili uvutwe, uwekwe karibu naye siku zote. Karibu, tembea na Bwana na neema ya Kristo isikupungukie, bali ikaongezeke kwako siku hadi siku, katika jina lipitalo majina yote. Haukuzaliwa kwa vitu viharibikavyo, haujaumbwa kwa viharibikavyo, umeumbwa kwa vilivyo hai, vilivyo vya milele, neno la Mungu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ubarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Tuingie kuomba. Amina. Ninakushukuru Mfalme na Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, katika Yesu Kristo, Mungu wa Utatu Mtakatifu. Lisifiwe jina lako na litukuzwe. Asante kwa sababu haukutuzaa, haukutuumba kwa vitu vinavyoharibika, bali umetuumba kwa visivyoharibika, kwa neno lako, lakini pia kwa damu ya thamani isiyo na hatia yoyote. Ninaomba msikilizaji na mtazamaji akajazwe hiyo damu, akajazwe hilo neno, akafunikwe kwa damu yako, akaendelea kuishi mapenzi ya Baba, akajue mapenzi ya Baba yake wa mbinguni. Roho Mtakatifu mjaze mtu huyu, Roho Mtakatifu mguse mtu huyu, Roho Mtakatifu endelea kumshika kwa mkono wako. Na yule ambaye hajazaliwa mara ya pili, ninaomba Roho Mtakatifu achilia ndani yake nguvu na kiu ya kwenda kuzaliwa mara ya pili, atafute maisha ya wokovu yaishayo, amjue Kristo Yesu, aishi ndani ya Kristo. Damu ya Yesu ikanene mema kwa kila mmoja. Roho Mtakatifu kamjaze kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Nami nazikemea aina zote na nguvu zote na namna zote za giza zinazofuatilia maisha ya msikilizaji na mtazamaji huyu katika jina la Yesu. Zile roho za uharibifu, vile vifungo vilivyowekwa mbele yake, vizuizi vilivyowekwa mbele yake, na vipiga kwa jina la Yesu, vimwachie. Miguu yake ivikwe utayari tupatao kwa Injili, pate kutumikia wewe Bwana wa mabwana. Nafsi yake ijazwe nguvu mpya kwa Roho Mtakatifu, alitumikie shauri lako kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unasumbuliwa na dunia, unasumbuliwa na tamaa ya fedha, unasumbuliwa na tamaa ya mali, wewe ambaye unasumbuliwa kutafuta vyeo, katika jina la Yesu tambua sasa ya kwamba katika Yesu Kristo uko utajiri wote, vyeo vyote, fedha na mali ambavyo vina heshima katika jina la Yesu Kristo, na uvutwe katika upendo wa Kristo na uyaishi mapenzi ya Bwana, uondolewe sasa katika hilo giza na katika kila namna ya tamaa mbaya. Bwana akushike kwa mkono wake akusaidie. Roho wa neema, Roho Mtakatifu akujaze, akuwezeshe saa hii. Nami naikemea na kuipangua mipango ya kipepo inayofuatilia maisha yako asubuhi na mchana na usiku katika jina la Yesu. Nguvu mpya zikujaze, magonjwa ya kuachie, mashaka ikuachie, hofu zikuachie. Toka ewe roho ya hofu juu ya huyo mtu, achia huyo mtu moyo wake, achia fikra zake, acha atembee ndani ya uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Acha asikie neno la Bwana kwa jina la Yesu. Acha afanikiwe na kubarikiwa katika jina la Yesu. Maisha yake yawe baraka, maisha yake yakawe furaha na amani ya Kristo ikae ndani yake katika jina la Yesu.
Nakushukuru Baba, Bwana wa utukufu, watu wako wakaendelee kuponywa, wakaendelee kubarikiwa, wakaendelee kujazwa nguvu mpya, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo Bwana wa utukufu. Baba, asante kwa sababu umwema, umwema, umwema. Naomba ruhusu amani juu ya huyu mtu ambaye ana amani. Naomba ruhusu amani yako Yesu mfalme wa amani. Naomba ruhusu ndani yake ajazwe furaha ya Bwana, furaha ya Bwana. Uzito wa kuomba toka, achia moyo wake wewe. Toka wewe roho ya uzito, toka, achia fikra zake na moyo, apate kuomba, apate kusoma neno la Mungu. Achia macho yake ya rohoni, achia macho yake ya ndani, achia fahamu zake wewe roho ya uzito na ulegevu na uvivu, toka, achia. Pokea nguvu mpya za kusoma neno la Mungu na maombi na kumwimbia Bwana sifa katika jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikujaze, amani ya Bwana ikujaze, watoto wako wajazwe, mume wako ajazwe, mke wako ajazwe, ujana wako ujazwe hizo nguvu za Roho, uinuliwe tena kwa upya kumtumikia Kristo kwa jina la Yesu. Asante Bwana, endelea kuponya watu wako. Malaika wa uzima, malaika wa uponyaji, peleka uponyaji. Malaika wa Bwana endelea, malaika wa Bwana endelea kumsaidia huyo. Kila nguvu ya adui inamtesa na ikemee, iungue moto, iharibike, achia maisha yake. Uwe na afya tele, uwe na nguvu tele kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana endelee kukuhudumia, waendelee kukupigania katika jina la Yesu na kwa neno lake lenye nguvu na uzima. Baraka za Bwana ziwe nawe. Jazwa tumaini, jazwa tele furaha ya Bwana, jazwa tele ulinzi wake kwa neno lake. Tambua umrithi wa uzima wa milele. Ishi maisha ya urithi wa uzima wa milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Asante sana na ninakupongeza na kukubariki kwa kuendelea kuwa mmojawapo kufuatilia YouTube channel hii. Karibu endelee kuwa mshiriki katika huduma hii, na usisahau kusubscribe pamoja na kushare ili na wengine waendelee kufikiwa na huduma hii sehemu mbalimbali. Endelea kushirikiana na wengine kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Lakini pia unapohitaji namba, pengine unasikia moyoni mwako kumshukuru Mungu kwa sadaka yako, ziko namba zitakazokuwa zinapita hapo chini. Karibu kwa namba hizo, mtolee Mungu sadaka, kazi ya injili iendelee kwa utukufu wa Mungu Baba. Na pia unahitaji maombi au kushauriwa, namba hizo za simu hapo utapiga. Hata kama ni wakati wa usiku unaweza ukapiga, ukiwa ofisini kwako unaweza ukapiga, ili tuendelee na maombi kwa utukufu wa Bwana Yesu. Karibu sana na Mungu aendelee kukutunza na kukubariki. Amina.